Dokumentari hii inatufundisha, inaelimisha jamii na watu wenye ulemavu kutokukata tamaa kwa ajili ya ulemavu ulionao. Pia unaweza kuwa tegemeo kwa ndugu na jamii inayotuzunguka, na inatufundisha fursa alizonazo mlemavu na jinsi ya kutatua changamoto anazokutana nazo. Ndugu mgeni rasmi, tumeandaa dokumentari hii na tunategemea kupata pesa ambayo itawezesha watu wenye ulemavu kuongeza uchumi katika mfuko wetu wa mkoa wa CHAWATA ili tuweze kuipeleka elimu hii katika jamii, katika ngazi ya wilaya na vijiji, ili jamii inayotuzunguka waweze kuipata elimu hii ya ulemavu sio kizuizi. Ushirikishwaji ni haki yetu. Tunategemea kupitia kwako mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa wote, kupitia uzinduzi huu wa dokumentari hii tuweze kupata kiasi cha shilingi 44,586,000 ili zitusaidie kama CHAWATA mkoa kuweza kutatua changamoto za watu wenye ulemavu mkoa wa Mbeya.
Kama afisa ustawi najua na jukumu la kusimamia watu wenye ulemavu katika halmashauri yangu kama kundi la watu maalum. Kwa najua kuna fursa mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye kundi hili, ikiwemo fursa ya kuwezeshwa kiuchumi kwa kupatiwa mikopo ya 10%, ikitengwa kabisa 2% kwa kundi la watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ninawasisitiza tupate uelewa wa hili swala kupitia ofisi za ustawi wa jamii, kupitia ofisi za kata ambapo pale tunajua kuna wataalamu, maafisa maendeleo ya jamii, ili uweze kujua taratibu zipi ambazo zinafuatwa ili uweze kupata mkopo, kwa sababu fedha inatolewa kwa taratibu. Tunakubaliana jamani? Kwa hiyo kama kuna utaratibu, na huo utaratibu serikali yetu imeweka ni utaratibu ambao ni shirikishi na kikundi, ikaonekana ni changamoto. Tunasema changamoto lazima itafutiwe utatuzi na fursa iliyopo mbele. Kwa hiyo ikaonekana kwamba kundi hili sio lazima wawe watatu, wanne, watano, wakiwa wawili ama mtu mmoja, akifuata zile taratibu zinazotakiwa anapatiwa mkopo. Niwasisitize jamani, tujitokeze.
Ulemavu si kizuizi, ushirikishwaji ni haki yetu. Ndugu mwenyekiti, kwanza niwapongeze kwa uzinduzi wa dokumentari yenu. Ni ubunifu mkubwa sana kwa ndugu zetu nyie wa wenye ulemavu. Kwa hiyo tumewaambia kwamba Mheshimiwa Rais ametoa fursa kubwa sana kwa watu wenye ulemavu. Tuna mikopo ya 10% ambayo watu wengi huwa wanapewa jiunge vikundi, na ndio sheria inapotaka hivyo, lakini kwa walemavu, kwa sababu nyewe ni wachache, mmepewa fursa ya kujiunga mtu mmoja mmoja, sio kikundi, mtu mmoja mmoja. Na bahati nzuri tuko na afisa wa maendeleo atanisaidia kulielezea vizuri hili. Kwa hiyo tunayo fursa, wewe kama ndugu labda John unakwenda pale kwa mkurugenzi au kwa afisa wa maendeleo, anakupa maelekezo ufanyeje ili upate mikopo. Na mwaka huu Mheshimiwa Rais ameshusha fedha nyingi sana kwa ajili ya nyie ndugu zetu kupata. Jisikia vibaya mkaona nyie ndio watu wenye ulemavu peke yenu. Watu wenye ulemavu wote ni pamoja na sisi. Sisi ni walemavu watarajiwa. Naweza nikatoka hapo nje naendesha gari nikapata ajali nikavunjika viungo vyote. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa hicho ulicho nacho. Wewe ni sehemu ya wanadamu wengine kama tulivyo sisi. Una idea fulani, njoo hata sisi ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa mkurugenzi, kwa Dr. Mwanji, fika mwambie mimi na idea ya kitu fulani, au nimefungua kabiashara kangu jiji wamenifungia, au nimefanya hiki lakini halmashauri wamenizuia. Uje, wenzetu wanakuja wengi sana na tunaweza tukawasaidia.
Tunahitaji kufikia lengo la kuweza kugundua kwamba serikali kupitia hii dokumentari hii itangaze rasmi kwamba miundombinu kwa watu wenye ulemavu ni muhimu sana. Kumbuka, wote ni walemavu watarajiwa.
Sasa tukiandaa maandalizi mazuri ya miundombinu itatufanya sasa sisi tujue kwamba kumbe hili jambo linawezekana. Kama unaweza ukajenga nyumba yako ukaweka parking ya gari vizuri, kwa nini usitengeneze miundombinu kwa watu wenye ulemavu? Kesho na kesho kutwa utatembelewa, hata wewe mwenyewe unaweza kupata. Hii ni pamoja na ofisi za serikali, nyumba za binafsi na watu wengine tuweze kuona hilo. Zungumza hilo kama mwenyekiti wa chama cha ulemavu, lakini ni mbobezi upande wa mikopo kwa watu wenye ulemavu vile vile. Siri moja ambayo pengine watoaji mikopo hata halmashauri ambao mara nyingi tunasisitiza tunapopata nafasi ya kubadilishana, hawana muda wa kutoa elimu ya kutosha kwa watu wenye ulemavu. Wengi wanajua kwamba watu wenye ulemavu ni wa kusaidiwa tu. Kwa hiyo ile mikopo mengi wengi wanachukulia kwamba ni sadaka au ni inatolewa bure. Lakini kama wangekuwa wanatoa elimu kabla ya hapo tungeweza kunani. Sasa jambo, kwa nini hatuwezi kuchangamkia zaidi? Sisi wenyewe, sisi kwa sisi tunajuana. Kwa hiyo niombe tu kwamba elimu kwa ajili ya hii mikopo itolewe zaidi kwa watu wenye ulemavu. Sisi kama sisi tunajitambua kwamba kuna watu walemavu ambao wanaweza kufanya biashara bila shida yoyote, lakini kuna mwingine anasema hii ni fursa kwa watu wenye ulemavu, ni mikopo ya bure.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029, anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.